Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Gumzo kubwa ni Paul Christian Makonda ambaye ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa mpya wa mkoa wa Arusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi pamoja na uhamisho wa viongozi mbalimbali, lakini gumzo na kubwa zaidi ni Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Godbless Lema amefikiwa, lakini pia Godbless Lema ameandika ujumbe kwa mara ya kwanza baada ya taarifa za Paul Makonda kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Tunafahamu ya kwamba kabla ya uteuzi huu Makonda alikuwa ni katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kubwa zaidi ni kwamba anachukua nafasi ya John Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Mengi yamezungumzwa, lakini Paul Makonda katika nafasi yake ya katibu ambayo ameiacha hivi sasa alifanya mambo makubwa, lakini pia kuteuliwa kwake Paul Makonda kulikuwa ni gumzo kubwa mno. Lakini pia tumeona wanasheria wakiandika mambo mengi sana, akiwepo wakili msomi Boniface Mwabukusi ameandika ile kauli ambayo Paul Makonda alizungumza siku 5 nyuma ya kwamba ameshangazwa na amekuwa akishangazwa na baadhi ya viongozi ambao wanamshobokea Mheshimiwa Rais waache unafiki, lakini pia wamekuwa wakisema ya kwamba Rais Samia pamoja na John Pombe Magufuli kuna utofauti mkubwa sana. Hivyo Makonda akasema kwamba waache unafiki na hakuna utofauti kati ya Rais Samia Suluhu Hassan na Magufuli, kwamba wote ni kitu kimoja. Wakili msomi Peter Madeleka yeye ameandika ni fursa muhimu ya kumfundisha katiba na sheria, hasa uhuru na haki za binadamu. Nitaifanya kazi hiyo kwa moyo wangu wote kwa kuwa Paul Makonda anafundishika, wengi wakiandika ya kwao. Lakini kuna mmoja akagusia ya kwamba kilichomfanya Paul Makonda atolewe pale ni yeye kufanya mambo ambayo kidogo yalikuwa kama alikuwa anagusa sehemu mbaya. Kwanza ameandika kwamba Bashite kajisahau mapema na Samia akajuta akaona na mtenguaje mapema. Hawa ni Tanzania Abroad TV wameandika kwamba moja, amemtisha sana GSM na mdogo wake kisa suala la nyumba hapo Kinondoni, na kusema sasa ndo wakati mdogo wake GSM kupitia Mwambe akafikisha ujumbe kwa Samia na ushahidi. Lakini pia mbaya zaidi, mbili, akachezea volts zisizo zake, akazidi mamlaka yake, akaanza kuhoji hadi mawaziri baraza kuu, akasema huyu bwana mdogo anachafua imeji zetu na kuvuka mipaka. Bashite hakustahili demotion bali kuwekwa pembeni kabisa. Sasa tuangalie hiki ambacho amekiandika Godbless Lema, kauli yake kwa mara ya kwanza kabisa baada ya Paul Christian Makonda kuchaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Godbless Lema kupitia akaunti yake ameandika nini? Na tunafahamu ya kwamba Godbless Lema ni miongoni kati ya watu ambao walikuwa wanaandika mambo mengi mno, mambo mengi mno baada ya Paul Makonda kufanya vitu mbalimbali toka nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho. Godbless Lema ameandika, muuaji hawezi kupata nafasi nyingine ya kuua tena, na muonevu hatapata nafasi ya kuonea wala kutesa watu. Tuna mambo mawili ya kuzingatia katika ujenzi wa uhuru wa kweli, demokrasia na haki. Mambo hayo ni kuwa tayari kulipa gharama yoyote wakati wote katika kulinda heshima zetu na malengo muhimu kwa nchi yetu. Sisi ni washindi wakuu katika kila hatua, na kama kuna kusudi baya juu yetu, basi kuweni na amani sana kwamba hawatafanikiwa hata kwa nukta moja. Kila kikao kitakachokaa kwa mipango mibaya kitasambaratika, na wapangaji mtawatafuta na wala msiwaone.
Naona mna wasiwasi kwa sababu ya historia. Kuweni na amani sana, mjue Mungu yupo kazini na sisi tuko na imani ya kuwashinda waovu wote bila kuangalia nafasi zao. Nawatakia Pasaka njema. Hiki ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema. Nimepitia comment hapa kwa watu ambao wamemjibu Godbless Lema. Huyu wa kwanza anasema Lema ndo mwisho wako wa ubunge Arusha. 25 Makonda atagombea ubunge hapo, huwezi kumshinda kwa uropokaji wako. Bashite yupo vizuri mno kwenye ushawishi wa vijana haswa wa bodaboda, na ukiangalia wewe Lema huwa unawakejeli sana bodaboda. Pia Bashite ni mzuri mno kupambana na kero. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema alikulia nani? Ushahidi unao? Chadema mnahisi kwa hisia ndio sababu tunawadharau, kwamba wanahisi kwa hisia ndio maana wanawadharau. Lakini pia mwingine anasema acha uoga wewe, tafuta kazi nyingine ya kufanya, siasa ishakufelisha. Mwingine anasema mbona inaonekana kama vile watu wa Arusha mmetikisika sana kusikia Makonda na kuja huko. Mwingine anasema Arusha tuko imara kuliko hata jana, Makonda hawezi kufanya lolote, kama alishindwa akiwa na kofia ya uenezi ya URC utamsaidia. Lakini pia huyu mwingine ameandika hapa kwamba Arusha mpo, kitazama kwa mbele Rasiba Shite, kushoto Sabaya Baba, kulia Gambo, hao wote kuna resistance kali kutoka kwa wananchi, plus sakata la Wamaasai wa Ngorongoro. Chadema inaenda kupata mteremko wa kiwango cha Kitonga. Arusha inahitaji ushawishi na sio ubabe ubabe. Huyu ameweza kuandika hivyo. Lakini pia mwingine ameandika ujumbe murua kabisa Mheshimiwa Lema, na bado ipo siku miongoni mwao wataokota makopo, Mwenyezi Mungu azidi kutenda. Lakini pia mwingine anasema ila mwisho wa amani ya hii nchi haiko mbali sana, hata kama sio sisi, watoto wetu sidhani kama watakuja kukubali huu ufala. Lakini pia mwingine anasema ya kwamba hivi malalamiko yanasaidia vipi kukiimarisha chama? Kwa nini tusijikite kwenye hoja za msingi kukifanya chama kuwa vizuri zaidi kuliko kuendeleza taarabu kulingana na teuzi za watawala? Mwingine anasema tabia kuropoka iko siku itakutokea puani, shauri yako kumbuka ya msiba. Anamwambia hivyo Godbless Lema. Lakini pia mwingine anasema amina Mheshimiwa Godbless, na kwako pia heri ya Pasaka na familia kwa ujumla, Mungu azidi kukuweka kamanda. Lakini pia mwingine anasema acha uoga na kujieleza hovyo, hata hajaingia ofisini ushaanza mahubiri. Lakini pia mwingine anasema nikukumbushe bro, hata waovu wanamuomba Mungu na anawajibu ili kudhihirisha ukuu wake, ijapokuwa atawasubiri siku ya hesabu. Niliache kwako, tuachie maoni yako. Paul Makonda anakwenda Arusha. Godbless Lema ameandika ya kwake, lakini kila mmoja akiandika la kwake. Arusha amejipangaje kumpokea ya Paul Makonda? Paul Makonda bwana, una nafasi tu, tuachie maoni yako, mtazamo wako. Paul Makonda anakwenda Arusha na hicho ndicho alichokiandika Godbless Lema. Hii ni Uhuru Media Online.